Baada ya kufanya show kali pande za London kwenye ukumbi wa Royal Albert Hall na kupata heshima na kuandika historia kuwa msanii wa kwanza kutoka huko East Africa kujaza ukumbi huo, Diamond Platnumz alielekea pande za Manchester na kupiga show kali. Baadaye Diamond Platnumz tukamuona yuko Scotland kwenye ukumbi wa Glasgow akifanya yake. Akakwea pipa mpaka pande za Marekani New York, tukamuona akifanya ziara mbalimbali. Tumemuona Tidal, tumemuona Audiomack, lakini pia amefanya interview Fox 5 New York, lakini pia amefanya interview na PMC, moja kati ya chombo ambacho kinamiliki majarida makubwa kama vile Rolling Stone, Variety, tunazungumzia Billboard. Haya ni majarida na majarida mengine mengi makubwa makubwa. So Diamond Platnumz amefunguka vitu vingi sana. Tunatambua kwamba tarehe 20 leo mwezi huu wa sita, Diamond Platnumz ana perform kwenye SummerJam, moja kati ya tamasha kubwa kabisa duniani, akiwa kwenye listi hiyo na watu kama vile Ja Rule na Shake. Lakini Diamond Platnumz ameandika rekodi ya kuwa msanii kutoka East Africa wa kwanza kabisa kuperform kwenye tamasha hili kubwa. So ni historia. Diamond Platnumz wakati anaujua pia alisema ataenda kufanya historia kwenye tamasha hilo. So kuna vitu vingi sana vya kuzungumza kuhusiana na Diamond Platnumz na hizi ziara ambazo amezifanya pamoja na tamasha hili la SummerJam ambalo litafanyika maeneo ya New Jersey huko, ni Prudential Center. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, taa ya mtaa imewaka nangu, mnasemaje? Yuko hapa Chris Favors, yuko Esco Donald pale, lakini pia yuko Jacob mwite John Man, anapenda hivyo kwa pamoja kuzungumza hili, au sio? Mambo vipi wazee?
Kama kaa.
Shwari.
Shwari shwari.
Zuka sana ise.
Poa poa.
Bana, hongera sana Chris kwa kuandika pia niseme kama historia nzuri kwenye maisha yako. Umekuwa shabiki wa Barcelona alafu umeenda kukutana na kiungo Pedri. Umeona ni kitu kizuri ulikuwa una share pale.
Yeah, of course imekuwa ni wiki nzuri kwangu mimi.
Oh yeah.
Kwa wanaonifahamu wanajua mimi ni shabiki wa Barcelona. Naipenda. Football imekuwa ni sehemu ya furaha yangu. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba kutana na mtu kama Pedri ambaye ndo midfielder bora duniani kwa sasa. Unataka kusema nini?
Kwa mujibu wako.
Sio kwa mujibu wangu, takwimu pia.
Frida bora bora.
Takwimu pia.
Bora kwa sasa.
Bora.
Ndio midfielder bora kwa sasa.
Huyo jamaa mwenye kuna jamaa mfupi na vinywele hivi wa PSG yule
Labda kwa
Nani?
Vitinha.
Vitinha. Sasa Vitinha ameshine game za juzi, unataka compare na mtu ambaye amefanya vizuri msimu mzima.
Hamna yule mtu no, yule kuna basi ukisema kuna Partey mtu wa mtumba.
Sasa unataka kuleta ushabiki sasa.
Msimu mzima.
Anyway, imekuwa ni wiki nzuri sana kiukweli.
Partey ndo anaondoka eh? Hmm? Ndo anaondoka?
Oh yeah.
Wamesema tu.
So amesema hiyo confirmed, aongezi mkataba anaondoka.
Hebu endelea bwana Chris.
Yeah, so imekuwa ni wiki nzuri sana. Nimefurahi. Nafikiri miongoni mwa matukio makubwa ambayo yameshawahi kutokea kwenye maisha yangu, hili ni mojawapo.
Oh yeah.
Matukio ambayo ni very positive, yametengeneza kitu kipya ambacho sikuwahi kuimagine kama siku moja kinaweza kaja kutokea. Kwa wengine inaweza kuwa ni jambo la kawaida, lakini kwangu mimi it's a big thing.
Ni kweli.
Eh bana.
Yeah.
Ni ngoja kidogo, kitu gani ambacho ulikifanya kama sehemu ya kujipongeza jamaa kukutana naye nini? Yaani kitu gani ambacho baada ya hapo ulisema yeah, I need to celebrate man.
Huyo. Na ulimuona nani pale?
Okay.
Ngoja ngoja tumsikie mwenyewe.
Kukutana naye tu kwangu ilikuwa ni bonge moja la celebration.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo sijui, unajua baada ya pale sikujua nifanye nini. Kwa watu ambao waliona ile video wakati jamaa na sign jezi yangu, like nilikuwa excitement ilipitiliza. Hujui sasa useme nini ufanye nini. Kwa hiyo yeah, it was good.
Kwa kufanya kitu kingine yani baada ya hapo.
Ulikuwa speechless.
No.
Nafikiri unajua cha kufanya. Sasa sikiliza.
Yeah.
Cha kufanya. Kwa niaba kwa furaha yako uliokuwa nayo.
Nitakusema kisinia.
Of course sinia tukafanya na ile sehemu
Na vitu vingine vinaweza vikafuata baada ya hapo.
Wapi?
ile sehemu tukaenda siku ile. Ushaijua?
Huyu kwanza inabidi again weight kwa sababu tukimpeleka anatoka kama kanyonyolewa mle.
No, mimi sina noma hapo.
By the way, nimwambie bwana Doku yuko Mkuranga hapo.
Eh?
Doku.
Na wewe yule kipa wako yupo nani? Yupo Serengeti pale.
Serengeti, David Raya.
Ndio basi.
Sasa unajua.
Hivi kweli Doku yuko Mkuranga? Anakuja kufanya.
Eti amekuja kufanya kuja kuenjoy
Kwao.
Wewe jamaa vipi?
Tanzania.
Burati.
Yuko Mburahati
Bwana.
Natembelea Burati.
Doku yuko Mburahati. Raya yuko Serengeti.
Doku yuko nani? FIFA Club World Cup.
Utafanya mpango sio?
Umesikia?
Anaweza Chris hayo.
Doku yuko FIFA World Cup huko nani? Club World Cup huko Marekani.
Hayo tumwachie Chris hayo.
Ndio sana. Bana. Black
Kwa hiyo kwanza tunafanyaje kwa hiyo?
Tuongane baada hapa.
Atazungumza.
alishindi yule Chris, au sio?
Leo Ijumaa kweli.
Juu yangu, kila kitu juu yangu.
Ijumaa kweli.
Nikizungumza kila kitu juu yangu.
Bills on you, au sio?
Bills on me.
Ijumaa leo.
Ah, basi maisha.
Oh yeah.
Ijumaa leo. Mimi nitasema tuko hapa kwa sababu ya furaha Kweli mwanangu, una akili sana wewe.
I'm serious. I'm telling you.
Akili sana wewe. Mtu wa maana kabisa.
Mtu wa maana sana.
Hebu ipe wazo zuri umetoa hiyo.
Oh yeah.
Usinichanganye.
Eh bana, Esco Donald huyu hapa full black nini, Cape plan noma sana.
Yeah, Arsenal in the building right here.
Eh bana. Janman pale. Eh bana, wewe usingekuwa na hiyo t-shirt nyeupe ilikuwa ni Black Friday wote hapa.
Na siwezi kushiriki kwenye dhambi yenu.
Noma sana. Sasa tuanzie hapa. Sisi pale SnS kupitia page yetu ya Instagram Simulizi na Sauti tumekuwekea swali. Diamond Platnumz kwenda kuhojiwa pale na PMC ambayo inamiliki Billboard, Variety pamoja na Rolling Stone na majarida mengine. Tunamuona Diamond akitokea kwenye cover la Billboard. Kwa sababu tukiangalia kwa upande wa Afrika ambao ameshatokea kwenye jarida la Billboard pale juu, nakumbuka wasanii wengi wa Nigeria wametokezea. Mwaka 2020 nilimuona alikuwa ni Tiwa Savage, lakini pia Davido pamoja na nani huyu jamaa ambaye ameshawahi kufanya kazi pia na Nandy hapa, Mr Eazi, walitokea. Lakini kwa upande wa kwetu sisi Billboard bado.
Yeah.
Umeona eh? Vipi tunamuona Diamond akitokea pale juu kwa sababu ya vitu vingi ambavyo amevifanya na kufanya interview na chombo hichi ambacho kinamiliki haya majarida.
Well, nafikiri ni opportunities ambazo zimekuja kutokana na tamasha la SummerJam. Na ni jambo ambalo maybe linaweza likatokea kwa sababu kwa level yake sasa hivi yeye mwenyewe kupata hizo platform, kuhojiwa, hizo stories zote lazima ziwe covered na kuwekwa kwenye majarida makubwa kama hayo hapo. Kwa hiyo kuna possibilities pia, inawezekana Diamond aka pia kwenye hayo majarida, of which itakuwa ni kitu kikubwa sana kwake. Kwanza inazidi kumuuza kimataifa na kumfanya watu ambao labda walikuwa hawamfahamu waweze kumfahamu, lakini pia fahamu kama unavyosema tamasha la SummerJam ni tamasha kubwa sana ambalo unaona limekuwa linabeba wasanii wengi wakubwa, na wasanii wengi wakubwa Marekani pia wanapenda kutumbuiza kwenye hilo tamasha kwa sababu linawauza pia, au sio?
Oh yeah.
Kumbuka Meek Mill kipindi ametoka jela tu, show yake kubwa ya kwanza kufanya ilikuwa ni kwenye SummerJam, au
Yeah.
Oh yeah.
sio? So you can see namna ambavyo hata Wamarekani wenyewe wanalibeba kwa uzito hilo tamasha na kulipatia heshima. Kwa hiyo kwa Diamond kuapia kwenye hilo tamasha, lakini pia kufanya mahojiano na vituo mbalimbali ikiwemo PMC pia, it's a good thing, na unaona kabisa kuna possibility kubwa ya kuapia kwenye majarida mengi, maybe zaidi hata ya Billboard.
Oh yeah, na hapo hapo tukizungumzia PMC wana Rolling Stone. By the way, Rolling Stone Africa ameshatokea. Rolling Stone kama Rolling Stone, Mario alitokea mwaka wa 2022, ilikuwa kama Januari 2, kwenye zile ngoma 40 za Afrobeat akiwa na ngoma yake ya Moro na Jovio alitokea pale, umeona eh? Lakini pia juzi kati tumeona pia Abigail. So tunaenda kwa upande wa Esco Donald pale unaiona ni breakthrough, labda global breakthrough kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Tunaenda kimataifa sasa zaidi na zaidi.
Mimi niseme ni mwendelezo wa kile ambacho kwa muda mrefu amekuwa anakipambania, kwa sababu tunafahamu hajaanza leo hizi harakati za kutafuta soko nje mipaka ya Afrika. Na alishasema mwenyewe Guinea Bissau, Sudan Kusini huko, Magambia, Malawi, kwa Msumbiji kote, Zambia ameshamaliza. Umeona, kwa hiyo ilibaki tu kuvuka mipaka ya Afrika. Kwa hiyo hii ni safari ambayo ilishaanza muda mrefu. Hapa tupo katika zile hatua za kufikia kile ambacho yeye mwenyewe alikianza muda mrefu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuona anafika katika vituo vikubwa kufanya interviews, tamasha kubwa la SummerJam, watu wanamuona, inawezekana umeona kutokea katika hizo majarida. Lakini unajua tushaongea muda mrefu wakati ameachia Komasava, tuliona Chris Brown akicheza ngoma yake Challenge.
Oh yeah. Challenge ile.
Ilikuwa story kubwa sana, na yeye mwenyewe alikuwa anaongea kwamba tayari kama kwenye mfumo ameshaingia hivi, unaona. Kwa hiyo ile pia ilikuwa ni moja ya ishara kwamba tayari umeona wasanii wakubwa wanaona ngoma zake wanacheza collab na Jason. Kwa hiyo naweza nikasema Diamond hajaanza leo kutafuta soko la kimataifa, ameanza muda mrefu, na mara nyingi mimi naamini katika hatua ile hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu, unapoanza polepole, unapoanza kukua, mengi yanakuja. Kwa hiyo hiki ambacho nakiona kwa sasa hivi kwanza sishangai. Ni bidii naiona ya kwake, na alishatengeneza mazingira mazuri ya kufika pale. Kwa hiyo kwa mimi ukiniambia ni mafanikio ya kufika zaidi kimataifa, nitasema ndio, kwa sababu ni muda mrefu alishaanza kutengeneza mazingira na leo tunaona anaenda. So naamini kuna na umesema mwakani yawezekana Simba akachukua tuzo, walisema tuzo gani? Ni Grammy nini? Walitabiri kuna baadhi ya watu mtandaoni
Oh yeah, sisi tuliweka swali kwamba nani anaweza akatuwakilisha kwenye Grammy 2026 kupitia simulizi.
kwenye nomination.
Kura nyingi sana za wana SNS zilienda kwa Diamond Platnumz.
Ni kwa sababu ya kile ambacho tunakiona kwake. So ni hatua nzuri.
Bana Janman Jacob kwa hivi ambavyo ipo kwa Diamond kuanzia kwa hii tour tu ya kutoka London kaenda Marekani kufanya mahojiano na hivi vituo viwili vikubwa, na hichi ambacho tunakizungumza kwake.
Mimi kwanza tu niseme huu ni upepo mwingine ambao wengi tulikuwa tunatamani tumuone Diamond Platnumz tukimzungumzia. Ukiachana ile soko la ndani ambalo kwa muda mrefu sana ameweza kujikita kwenye miaka hivi karibuni. Tumekwisha kuzoea kuna muda huwa sawa anaenda nje, lakini this time imekuwa ni tofauti kidogo, na naweza kusema maybe ilikuwa ni swala la muda tu.
Yeah.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tunatamani kuviona akivifanya maybe kwa wakati wa nyuma sana, lakini imeweza kuchukua nafasi katika nyakati za sasa. Ulikuwa unazungumzia baadhi ya collab kama ambazo Esco alikuwa anasema, sio reaction ya baadhi ya mastaa kama Chris Brown na kadhalika.
Oh yeah.
Unapozungumzia majarida haya ambayo yanawaanika mastaa, wale ni wanamuziki, wana michezo, waigizaji wa filamu na mastaa wengine.
Oh yeah.
Majarida kama Variety, sijui People, majarida kama jarida gani jingine ambayo ni kubwa umelisema?
Kuna Rolling Stone, Billboard,
Rolling Stone.
Rolling Stone, Billboard na zingine, yeah.
Variety.
Kitu cha kipekee ambacho huwa navutiwa nacho, kuna exclusives nyingi ambazo huwa tunazipata kwa msanii moja kwa moja ukilinganisha na uwasifu wa msanii ambao unaweza kupata Wikipedia, kwa sababu utajua tukazaliwa wapi, labda kapitia wapi, kafanya hivi na hivi. Lakini kuna namna ambavyo huku anashare baadhi ya moments ambazo maybe ilikuwa ni ngumu kuzipata. So ni connection ya moja kwa moja kati ya msanii na watu ambao wanamfuatilia. Yaani kuna kwa mfano sasa hivi akisema labda mom, unaona kwa mfano kwenye hizi conversation kwenye moja ya interview alikuwa anazungumzia namna ambavyo alitengeneza collab yake na Jason Derulo na nini.
Na Jason Derulo.
Yeah, kuna moments fulani hivi ambazo unazipata, so kiasi kwamba haya majarida ambavyo waga anawapa nafasi mastaa, kuna vitu fulani hivi ambavyo kidogo hatujavi experience maybe kwa muda mrefu, ama sometimes hisia namna ambavyo vitu gani anaweza kureact, vitu gani anapenda, vitu gani hapendi.
Oh yeah.
Ni mambo mengi sana ambavyo huwa tunakuwa tunajifunza moja kwa moja. So mimi kwa sasa hivi kumuona ukaribu ama namna ambavyo tayari amekwisha kutengeneza ukaribu na jamaa wa PMC, siwezi nikashangazwa sana ikitokea kwa baadaye kumuona cover jarida fulani.
Oh yeah.
Ni msanii mkubwa, namba zinaongea, tayari ana uwezo mkubwa wa kutumbuiza, na jukwaa ambalo anaenda kutumbuiza kwa sasa hivi la Summer Jam ni tamasha ambalo linaenda kufungua ukurasa mwingine, kwa sababu hata ukiangalia kwa wasanii wa Afrika, licha kwamba tumeona Afro Nation ndio tamasha ambalo limekuwa likiangaziwa sana, Summer Jam lina wasanii wachache ambao wametumbuiza kutokea Afrika. Alianzaga David and then hapa katikati kuna wasanii fulani fulani kwa wamefuata na nini. So ni mwendelezo mzuri ukiona kwa Afrika Mashariki Diamond Platnumz kwa sasa hivi ameweza kupata nafasi, na niseme inaongeza hadhi kwa msanii ambaye tayari ana hadhi ambayo sisi tayari tuko tumekwisha kumthaminisha.
Oh yeah, oh yeah.
So ni sehemu gani ambayo kwa sasa hivi inapaswa kuzingatiwa ni kiulimwengu zaidi.
Oh yeah, oh yeah.
Variety, People na majarida mengine kama Rolling Stone na Billboard ni sehemu ambayo inatoa uwanda mpana kwa msanii ambaye tumezoea kumsikiliza kimuziki, kumtazama kimuziki, kumshuhudia kwenye shows, lakini sasa katika utulivu wa maandishi na yeye kile ambacho anakideliver kwa watu katika kumfuatia na kumtambua zaidi kiulimwengu.
All right. Oh yeah.
Yeah.
Kwenye interview ambayo Diamond Platnumz alifanya na Fox 5 New York, jamaa alizungumza namna ambavyo yeye anapenda sana kucheza. Yo Diamond pia kwenye performance zake pamejawa na dancing sana, si ndio? Lakini pia ndo vitu vingine vinafata, na ameahidi kwenda kuweka historia, na yeye ukiangalia ameandika historia kuwa msanii wa kwanza kutoka East Africa kufanya hivyo. Sasa kwenye hii listi ambayo Diamond Platnumz yupo, tunaona huku kina Ghana, kina Glorilla, wasanii wakubwa, si ndio? Ukiangalia hapa kuna mtu kama Ja Rule na Friends, ndio? Kuna watu kama kina Jimmy Jones, kina ukiangalia hapa kuna Buji, si ndio? Wote hawa ni wasanii wakubwa ambao wanaenda kuperform. Sasa tuizungumze kwa Diamond Platnumz kiwanda wa kibiashara na tuzo kubwa, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kinazungumzwa kwa wasanii labda let's say kutoka Tanzania tupate labda recognition kwenye hizi tuzo kubwa kwa sababu ya kutokujulikana, si ndio? Hii unaona inaenda kufungua nini?
Unajua msanii kama msanii, jambo la kwanza akishatengeneza kazi yake kama muziki, kinachofuata ni muziki uwepo kwenye platforms, watu wausikilize, waangalie kama ni videos whatever.
Lakini baada ya pale impact yake ni nini?
Ndio.
Ukubwa wa muziki wako unaonekana pale ambapo utaanza sasa kuonekana kwenye majukwaa makubwa, lakini pia kupata endorsements, maana muziki ndio unatengeneza brand yako pia kwa kubwa, au sio?
Oh yeah. Mm.
So kwa Diamond kuwa pia kwenye tamasha la SummerJam, which I think ameshapanda kwenye majukwaa mengi makubwa, lakini hili pia ni miongoni mwa majukwaa makubwa ambayo nafikiri yanaendelea kumkutanisha na watu, mashabiki wapya ambao walikuwa hawajawahi kumsikia wala pengine kumshuhudia mwanzoni.
Mm.
So unaona kabisa ni fursa ya uzingatiwaji pia kwenye mambo mengine, kwa sababu mwisho wa mwaka watu wanaofanya takwimu labda, okay, tunamzungumzia Diamond mwaka huu amefanya vitu gani, hutaacha kutaja kwamba ameperform kwenye tamasha kubwa kama la SummerJam.
Mm.
Ni tamasha ambalo lina heshima kubwa kwenye uwanda wa muziki, au sio?
Mm.
So naona kabisa likifungua mambo mengi sana, ingawa ndoto za Grammy anyway ni nzuri kuziota, ila it's not easy, ushanifahamu vizuri, ila sio kwamba haiwezekani.
Mm.
Kuna mengi zaidi inabidi yafanyike kuweza kufika huko. So naona litamuongezea vitu vingi sana vingine ambavyo alikuwa hajawa navyo kabla hata ya kuperform kwenye tamasha la SummerJam. Fahamu kwamba anakwenda kuperform kwenye hili tamasha akiwa ametoka kufanya show zile za London ambazo pia zimeandika kitu ama historia nyingine kwenye maisha yake.
Oh yeah.
Hajawahi kufanya show ya vile, kusema kwamba ni show yake mwenyewe ajaze watu 5,000 plus tena London, sio rahisi, au sio?
Mm. Sana.
So kile alichokifanya tena imekuja show ya hii ya Marekani SummerJam, unaona kabisa kwamba yeo kuna mengi sana makubwa ambayo yatafungua.
Yeah.
Kwa hiyo naona siwezi nika predict ni vitu gani, but I see Diamond akiwa anazingatiwa zaidi sasa hivi kwenye mambo mengine makubwa ambayo labda zamani jina lake lilikuwa litajwi, so sasa hivi nategemea kuona likitajwa kwa sababu tu ya mwendelezo wa haya makubwa ambayo anayafanya.
Mm.
Na tumekuwa tunasema hivi kwamba tunatamani kumuona akiwa anafanya moves kama hizi hapa.
Mm.
Unajua mwanzoni alikuwa anajiandalia show zake zile mwenyewe Afrika, atajaza sijui Mayotte wapi huko. Ni vizuri na zilimtengenezea hiyo CV yake vizuri sana kuonesha ukubwa wake na vitu vingine. Lakini kushare matamasha kama haya ambayo yanapata attention ya mashabiki wengi wa muziki duniani, it's a good platform kwake yeye na kwa career yake kiujumla.
Bana, Esco alikuwa anatingisha kichwa hivi, kuna kitu naongezea.
No, nilikuwa nakubali ambacho nakiongea hapa, yani kinaniingia, ndio maana kwa natikisa kichwa.
Mm. Mm. Yeah. Kwa mfano Diamond anazungumza kwamba yeye ni msanii kutoka Afrika ambaye utofauti wake na wasanii wengine ni uwezo wa kuweza kufanya sound tofauti tofauti.
Kuimba kila aina muziki.
Ehe. Kwa mfano leo kwenye SummerJam, ndio moja kati ya show pia ambayo sisi tunasubiri kuiona. Unatamani
Aimbe ngoma gani?
okay, not ngoma nazo nyingi mahadhi, yani kwa mfano tukija, kwa sababu mara nyingi anamwaga kupigaga zile za kucheza sana kwenye Bongo Flava, kwenye ngoma zake za kibongo Flava, unatamani labda angechapa ipi kwa ushauri wako?
Unajua kufuatilia show zake, unajua bwana pale ni tamasha kubwa ambalo watu wengi wanafuatilia.
Mm.
So hakuna kitu kizuri sana kama choice of song.
Mm.
Lazima uchague ngoma ambayo ukiperform pale itafanya vizuri, umeona, itakupeleka sehemu.
Mm.
Sio tu kwamba Bongo Flava hapa niangalie yatapita. Unajua kwa sababu Bongo Flava, unaelewa. So namuelewa mara nyingi anapokuwa anachagua ngoma ambazo ataperform kidogo hata watu ambao watakuwa wako chini pale, ile audience katika asilimia kadhaa watu kidogo pia wazifahamu hizo ngoma ambazo wewe umefanyeje, umeperform pale.
Mm. Umeziperform.
Pale uperform mzee, pale sio Tandahimba kwamba utaimba ngoma fulani labda Bongo Flava watu
Mm.
wataielewa. Ndio maana utakuta mara nyingi akienda nje ngoma tatu utakuta labda atapiga kama Sava, kuna ile Yope, nyingine ipi ya Jeje, unajua
Jeje.
Jeje.
Jeje, yani ngoma lazima
Miliu na Nio. Mm.
nio hata ile ngoma kwani ipigaga ile ya Omarion.
Ile African Beauty. Nilichuma lile.
Bonge la ngoma, lakini mara nyingi unakuta haiperform.
Ngoma nyingine.
Unajua Diamond performance zake nyingi zinakuwa zina energy sana.
Yeah, of course.
Sasa ukipiga African Beauty mzee,
Unachanganya
Mbona African Beauty lina vibe tu.
no, anapenda sana kuperform kwa
Anaipendaga na ile
kucheza.
kucheza, umeelewa? Sasa African Beauty unafanya nini?
Yeah.
Labda hiyo ni ngoma maybe ambayo anaingia nayo, labda unaweza kusema hivyo.
Yeah. So ngoma labda za kumchagulia zile zile majeje hapo, jeje muhimu unajua, kwa Masava lazima liwepo kwa sababu ndogo,
la kuingia nalo kwa hiyo kwa Masava. Eh.
Hata show inaweza kaamsha pia.
shu pia, yale magoma yote mashu, majeje, kwa Masava, hizi Bongo Flava hizi aziache.
Mm. Mm. Kwa mimi kukuuliza kwangu hili swali ni kwa sababu performance zake nyingi Diamond nimemuona akifanya kwa ngoma hizo, na anasema kwamba anafanya muziki ambao let's say Nasema ambao umeshafika kwa wengi, si ndio? Au ni rahisi kwa watu kusema labda kama vile Shu na nini. Unadhani kuna kitu kifanyike sasa kwenye hizi ngoma za Bongo Flava? Kwa sababu tutakuwa tunafanya Bongo Flava tukaenda kuperform perform Bongo Flava.
Sasa hiyo lazima uangalie pia na mazingira mzee. Yaani unajua huwezi ukaenda kuperform kwenye tamasha kama SummerJam useme nipige Bongo Flava kama kujaribisha
Wewe unadhani kuna show moja Alikiba aliendaga wapi akapigaga ngoma yake?
Canada.
Akapiga hizi za Kibongo Flava.
Sasa tofautisha, unajua bana, halafu pia
Unajua show unasema ya Alikiba si
ile kwa wabongo wengi ujue.
Bongo.
ile diaspora wengi. Yaani ukiona wasanii wameandaa wanaokuja kwenye show ni diaspora.
Diaspora wengi mzee. Diaspora wengi mzee.
Sasa Summer Jam tamasha, mashabiki hawaji kwa ajili ya Diamond.
Ya Diamond kwa ajili ya Ja Rule na nani?
Wamekuja kwa ajili wanapenda tamasha, kuna wasanii wengine wengi sana.
Yaani ufike pale atapita rafiki yangu.
Noti yatapita siku na ngoma. Yaani mimi lengo langu ni ili nyinyi, kwa mfano wewe
Ndio Bongo Flava hizo atapita.
Okay, iko hivi.
unatamani kifanyike nini kwenye ngoma za Bongo Flava labda ili tuweze kuziperform mbele?
Sadi iko hivi, sawa.
Kifanyike vipi nini?
Kwa sababu kule si ana perform hadi Makoma Sava ya South Africa. Sisi tufanye nini? Yaani ndio lengo langu.
Hatuzipeleke tu basi ngoma mbele tukomae. Yaani tukomae, tengeneza hit ambayo iko hivi. Mimi nafikiri cha kufanya watengeneze Bongo Flava ambazo zitavuka. Yaani wewe usitegemee utoe ngoma yako ambayo itaishia Afrika Mashariki au Tanzania ikawa hit, alafu uende ukaperform kwenye SummerJam. Tengeneza ngoma ambazo zitavuka. Kama pia inawezekana mtie hata collab ya mtu Marekani, mtie kwenye Bongo Flava, muimbishe huko goma liende ka perform.
Wa mbele.
Kazi zote ambazo amezitoa Diamond zote ni Bongo Flava, kwa sababu unavyozungumzia fusion, hata kama akichukua amapiano sio akachukua sound fulani zouk na nini, zote kwenye comparison, as long as unatumia Kiswahili na kuna namna tu tutautemu ni muziki wa Bongo Flava.
Na anamaanisha ile kwamba
Yani pure Bongo Flava, not
Sasa hiyo ni
yatapita.
no.
ngumu. Oh, okay, iko hivi, nisikilize sawa.
Umeona, anamaanisha hizo.
Diamond Platnumz hana ugeni wa matamasha makubwa, si ndio? Amekwisha kufanya matamasha yake mwenyewe, amekwisha kushiriki kwenye matamasha makubwa kama Afro Nation. Na kitu kingine ambacho unapaswa kufahamu, SummerJam hapo mwanzo ilikuwa liko termed na Hot 97 kama tamasha la kusherehekea muziki wa hip hop kila June huko New York.
La hip hop.
Ndicho ambacho kwa nakifanya hapo mwanzo. Lakini kwa sasa hivi kutokana na kwamba kuna maadhi mbalimbali ya muziki kutokea mataifa tofauti tofauti yamekuwa na nguvu na penetration yake kwa Marekani pia, so amekuwa anatoa nafasi. And ukiona mpaka Diamond Platnumz kwa sasa hivi amekuwa selected kwa wasanii kutokea Afrika kuhusu, ujue kwamba ni kitu kikubwa, lakini pia kwa uzoefu wake anafahamu audience ambayo anaenda kukutana nayo. Kuna mawili, kuna ambao wako familia na muziki wake na kuna ambao wako familia na muziki wake. Na siku zote sisi unafahamu, wewe mwenyewe kuna kazi za muziki ambazo umekuwa una vibe nazo licha kwamba umfahamu msanii au ufahamu labda ambacho anakiimba na nini. So kwenye performance vitu ambavyo huwa vinambeba msanii ni uzuri wa kazi na uwezo wa kutumbuiza. Unaelewa hicho ambacho nakisema?
Na swali hapo kwako before hujaenda mbali zaidi nisije nikalisahau. Ulisema kwamba ngoma zote alizoziimba Diamond Platnumz ni Bongo Flava.
Yeah, yani ukichukua
Kwa mfano tukichukulia labda Koma Sava ama Shu, ni ile ni Bongo Flava.
ni amapiano, lakini kwa msanii kuimba kwa Kiswahili na ukiangalia sisi saundi zetu uwezo ukafanya comparison na mapiano ambazo wanafanya wa South Africa.
Yeah.
So mimi bado nitaitem ni kama labda tuseme nini bongo piano, kwa sababu kuna sound ambazo kuna flavor za kwetu tu bado.
Lakini tayari tumeshaweka piano kwa sababu the meaning ya Bongo Flava sio tu kwa ajili ya Kiswahili, si ndio?
Sijaelewa wewe unaitazamia katika muktadha upi?
Anataka ngoma like usiku silali bila kukuona.
Yaani hivi, yani ngoja ni esco.
Sio hivyo bwana, Bongo Flava kabisa, ni Bongo Flava ile.
No, not hivyo.
So okay, oh,
Mimi nataka tuweke sawa ili tuende tusiseme ngoma zote za Diamond ni Bongo Flava.
poa, sawa, umeeleweka kwa sababu najua tutabishana sana katika hili, lakini ngoja nikubaliane na wewe, sawa. Ipo hivi. Performance hizi ukitazama hata wasanii ambao umeweza kuwataja kwa ukubwa ni wasanii wengi wa hip hop.
Ndio. Yeah.
Diamond Platnumz anatokea huku kwetu ambako tunafahamu hadhi yetu ya muziki ama namna ambavyo kumekuwa kuna fusion mbalimbali. Na siku zote watu wanaenda kuburudika, so watu wanaenda kutikiza vichwa ama kusikiza kutaka kufahamu kitu ambacho unakiimba. Unaelewa? Ukiangalia list ya wasanii ambao wameweza kuwa selected na energy yao na ukubwa wa tamasha, sitaki kuamini eti Diamond Platnumz inaweza ikafika pale akaanza kutumbuiza sijui baila, akatumbuiza kazi kama nini, kazi gani hizi za kubembeleza za kusinzia na nini, sijui kama unaelewa eh?
Oh yeah.
So naweza nikasema ni matamasha ambayo yana heshima kubwa. Na kitu kingine ambacho mimi nilikuwa nataka kukigusia, ulikuwa unafanya selection ya kazi, lakini hiyo linafahamika. Mimi mwanzo nilikuwa nachukizwa kuona inapita miaka 3 msanii kaja na album, kaja na kazi nyingi tu ambazo ni nzuri, lakini inapokuja kufikia tu labda anaenda kutumbuiza kwenye taifa fulani, Unakuta kazi ya miaka 3 ama 4 bado nimeiweka kwenye playlist. Unajiuliza ni kwa nini?
Ai, mwanangu inaboa hiyo.
Hiyo ni kitu ambayo inaboa na ni sehemu ya challenge ambayo pia wasanii wanapaswa kuiangalia na kuiwekea nguvu zaidi, ya kwamba okay, kila mwaka unapokuja una kazi gani ambayo ni kali, hata kama ukienda kutumbuiza sehemu ambayo unafahamu watu wako familia na muziki wako, hata kama kuna uchache wa watu ambao wako familia, lakini ile audience unaweza ukaigrab vipi ama waka pay attention na kile ambacho una deliver.
Inaboa sana.
Unaona SummerJam kwa sasa hivi ni tamasha ambayo tumeona pia limetuangazia Afrika Mashariki. Kuna matamasha mengine kama Coachella. Ulikuwa unazungumza na Chris, alikuwa anazungumzia namna ambavyo kuna impact gani ambayo Diamond anaipata kupitia matamasha haya. Mimi huwa naamini siku zote mlango mmoja unapofunguka wa mafanikio, basi mwingine lazima ufuate na lazima mwingine ufuate. Tulikuwa tunamzungumzia Diamond kuhusu Afro Nation. Mwaka yalivyotoka majina ya wasanii ambao wanatumbuiza, hatujaona jina lake, limeleta question like why? Kwa sababu tayari tulikuwa tumekwisha kuona kwamba ni sehemu ambayo kila mwaka unavyofanya lazima awepo.
Anakuwepo.
Okay, nao haijua hivyo, lakini tumekuja kumuona kwenye nini?
Summer Jam.
Kwenye SummerJam. Kuna tamasha jingine ambalo lina ukubwa na huwa linafanyika zaidi ya siku moja, linaita Coachella, ambao ndio nilikuwa nalizungumzia.
Kushare.
So natumai ya kwamba Diamond anazidi kutunisha misuli hasa upande wa ushirika matamasha haya.
Okay.
Unajua kufanya tour ya muziki ni kitu kizuri, lakini ukiona uandaaji wa matamasha wanakupa hadhi kwenye tamasha fulani, ushiriki uwe line ama uwe party, ufahamu huo una impact kubwa sana, na hii ni moja ya kitu ambacho kimeongezeka kwenye portfolio ya Diamond Platnumz.
Kitu kikubwa. Yeah, Diamond.
Yeah.
Hapo hapo Giant, na nilianzia pale kwa Esco kuhusiana na issue ya Bongo Flava, si ndio? Mimi nataka tutoke kwa wivu wangu wa kimaendeleo kwa watu kama wa Afrobeat na Amapiano, umeona eh? Tumeona kwenye baadhi ya matamasha unaona wanasema ni session ya amapiano au afro nini. So kuna kitu wasanii wa Bongo Flava, najua ni ngumu kwenda kufanya hivyo, lakini kuna kitu kwa wasanii wa Bongo Flava kuwa bunifu, tupate track ambazo tunaweza tukawakilisha na sisi Bongo Flava kama Afrobeat. Leo ile ni Afrobeat.
Je, ni sound gani? Ni Afrobeat.
Yeah.
Tin tin.
Okay. Ukiangalia kwa asilimia kubwa muziki wa Bongo Flava umeathirika na sound zote, utakubaliana na mimi, si ndio? Sound zote za Kiafrika. Kwa sasa hivi ni ngumu sana kuitem Bongo Flava, hasa kama usipozungumzia aina ya muziki kama Zuku. Hasa hizi tuzungumzie hizi kazi ambazo Mario
Kuna taarab pia. Yeah.
Kuna
Hata taarab pia sio kwenye Bongo Flava.
sawa, yeah. Yani nazungumzia nini? Kitu ambacho tunakizungumzia kwa sasa hivi ambacho kinachukua nafasi.
Oh yeah.
Unaona kwa mfano kama hizi sound za Zouk kidogo ambazo labda Harmonize amekuwa akizifanya kwenye hizi kazi zake Mario, ukiachana mapiano. Umeona hii Me Too, hizi sound hizi ambazo nazungumzia. Ndio kidogo ukitaka kuzungumzia Bongo Flava kwa sasa hivi unaweza ukaielekezea huku.
Unaenda huko.
Lakini Bongo Flava ni muziki ambao unapokea kitu chochote na unaiweka kwenye flavor ya sisi ambao tunaweza tukaikubali kwenye sound ambayo sisi tumekwisha kuzoea ama zinaeleweka kwenye masikio yetu. Sio kama unaelewa kwenye hilo.
Period.
Yeah?
Yaani tuko kwenye njia moja.
Tuko kwenye njia moja.
Yaani kwenye njia moja umekuja huku kwa mfano kama Me Too ni track unaona ni Bongo Flava. So yani ndio kwamba wasanii kwamba tunachapa madude yetu ya labda mapiano manini, lakini tusisahau. Yani ndio lengo langu la swali kama hili, ili tupate nafasi ya kuweza kuperform.
washauri sasa.
Waambie.
Yaani wafanye nini ili ngoma zipenye?
Kwa mfano, yani nimeshashauri na nani amesema yani kwamba kuna namna ya muziki, let's say kama Me Too, si ndio?
Kwa sababu
Yeah.
Ni Bongo Flava, unaisikia Bongo Flava lakini international, si ndio?
Okay.
Kwa hiyo Diamond Platnumz kuna ile style anasemaga anafanya muziki wa nyumbani akwenda mbele. So tusifanye kwa namna hiyo, tujaribu kupiga pia mangoma fulani kama leo kina Tiwa Savage, labda kina nani wakiwa Mashake wakiwa kwenye stage watapiga za kwao, unajua kabisa hii kutoka au amapiano.
okay. Mimi nafikiri kitu kimoja hapo ambacho nimekiwaza pia.
Yeah.
Mimi nafikiri tumuombee sana Diamond.
Yeah.
Ile sehemu ambayo kila mmoja anatamani tumuone amefika, afike.
Afike.
Akishafika pale, hata akitoa Bongo Flava tayari kwa sehemu kafika, watu wataenda tu kwenye Bongo Flava.
Unaona sound kama Essence, hakuna mtu alikuwa anategemea kama ya unajua Essence imezaa sound moja hivi ambayo tunaona wasanii wengi wanaifanya.
Kabisa.
Unaona hata hii hiki ambayo tunaizungumzia kwenye Me Too.
Of course, yeah.
Angalia maadheo ya muziki. Angalia wasanii wengi ambao wameweza kufanya. Naungana na wewe kabisa. Kwa fikia level ya juu, kuwa na ushawishi kwenye muziki wako na hakikisha kile ambacho unakitoa ni kikubwa, kitakuwa na mapokezi pia makubwa kwa watu.
Kabisa.
Oh yeah. Nirudi kwa Chris. Kimya sana, tulianza sekeseke la Bongo Flava pale. Ukasema ngoja niliache.
Nilikuwa nasikiza vijana.
Vijana au sio?
Nasikiza vijana.
Yeah, safi, safi, nimeipenda hiyo.
Rais huyo, unajua majukumu mengi.
Majibu.
Angalia vijana.
President.
Yeah.
Kwa namna ambavyo unamfahamu Diamond na namna ambavyo amefanya matamasha siku za karibuni kwa SummerJam, unaona show ya namna gani? Kwa sababu kuna namna watu walishazungumza hapa kwenye matamasha tofauti tofauti ya Afro Nation, wengine wakitaka hadi mtu achape live na nini, na Diamond alikuwa akishazungumza kwa namna yake. Unaiona show ya namna gani? Yeye anasema anapenda kucheza.
Okay. Diamond sio kwamba anapenda kucheza. Anyway, anapenda, lakini unajua muziki umebadilika sasa hivi. Asilimia kubwa ya wasanii kama Diamond, maanake unamweka kwenye orodha ya wasanii kama kina Bana, kina Wizkid, Davido, ingawa amemzidi kidogo kimafanikio, lakini tunatamani kuona naye anafanya moves kama hizo hapo. Nadhani umeona show za hao wote. Bana akishuka sasa hivi muziki anaushusha ni live mzee. Alafu sound moja ya hatari sana. Anaweza hata asitumie dancers akamaliza show mwenyewe na watu wakaenjoy.
Na watu wakaenjoy.
Ni kwa sababu tayari jina lake ni kubwa duniani. Anajua hata akitumia live akiimba, mashabiki wa nyimbo zake wanazifahamu. Kwa hiyo hakuna haja ya kuongeza kitu cha extra kwa ajili ya kutafuta hype ya mashabiki ama kufanya mashabiki wa pay attention wakati yuko kwenye stage. So Diamond ambaye bado mziki wake unaona anapambana kuuza duniani. Ndio maana hata mlikuwa mnabishana hapa kuhusiana na masuala ya Bongo Flava sio na nini. Huwezi ukamwona ana perform hizo ngoma kwa sababu ni ngoma ambazo anaamini zitashindwa kumconnect vizuri na mashabiki ama audience ambayo itakuwepo kwenye hiyo show, kwa sababu hawako familiar na hizo nyimbo, hawazifahamu hizo nyimbo pengine. Wala wakipiga show na nini, watavibe na mdundo, watavibe na vile ambavyo yeye anacheza pale, wanaweza pay attention na maneno, ikaleta tu ile mzuka wa watu kuona kwamba yo, this is it, au sio?
Oh yeah.
Kwa hiyo nafikiri kwamba katika haya yote ambayo unayasema, still kuna room ya Diamond kufanya hiyo improvement, kubadilisha, kufanya vitu vingine ambavyo ni vikubwa zaidi. Lakini kwa tamasha hili la SummerJam, yeah, I think tutaona show kubwa kutoka kwake, na mambo ni yale yale, kwa maana ndio maana umeona amesafiri na kina Mose Iyobo. Nimeona pia ameshare, sijui ni Baba Levo, sijui nani, no, WCB, Romy Jones
Romy Jones.
Rumi pia yupo.
kashare video, naona amechukua dancers pia wa Marekani, walikuwa wanafanya kama rehearsal hivi. Yeah, so Mose Iyobo, yeah, na kuna mshikaji mwingine, lakini pia dancers kutoka Marekani.
Ah, nimeona ile.
Naona ndo anapanga kwa kutumia kwenye set yake atakayoitumia kwenye show hii ya SummerJam. So unaona expectations tayari ni zile zile kwamba lazima atatumia dancers. Amekuwa akifanya hivyo.
Hii session inakuwa ina muda gani? Unajua naona kama vitu vingi afu haya matamasha na waga si ngoma ngapi? 3, 4, 5 tu hapo.
I don't know, sasa unajua hata kama ukipewa ngoma tatu, si still unaweza kutumia vile vile. Ukatumia dancers tu na hiyo, kwa sababu
Kidogo tu yani ile.
Utamu, huo ndo utamu, au sio?
ukikuta labda ngoma tatu, anaweza akapiga ngoma nusu, yani hamalizi. Ushaelewa?
Unasafisha watu kibao.
Unaanza na shuku shuku mara pa ngoma sava, watu wanaruka tu.
Umeelewa?
Lazima kujae jukwaa, yani jukwaa lijae, yani kuwe na watu wa kutosha.
Yeah.
Yani lazima jukwaa lijae.
Kwa nafikiri Diamond akifika level ya kwamba ametengeneza mangoma makubwa duniani, yani leo akifika labda Marekani ngoma zake zinalia sana, hatahitaji tena kutumia dancers. Trust me. Kwa sababu sasa atakuwa anafanya mziki hapo sasa, nataka yeye mwenyewe awarudishe mashabiki zake kwa kuwapatia show ya live na vitu vingine. Lakini ana
Sema mimi to be honest, sorry Chris. Simuoni Diamond hivi karibuni akiacha kutumia dancer.
Sasa sio hivi karibuni, unajua kutengeneza hata tunachokisema kitachukua muda.
Hata miaka ijayo na wasiwasi.
Anyway, mimi kiukweli muziki wa kutumia dancers wanafanya watu. Chris Brown ni mimi ni shabiki yake mkubwa sana. Unaona mbali na ukubwa wake bado huwa anatumia dancers pia.
Anatumia dancers ya
Lakini sio kwa show nzima. Anaweza labda set fulani, nyimbo fulani akatumia dancers, zingine akaua mwenyewe.
Tegemea na ngoma gani, tegemea na ngoma gani Chris pia.
live.
Ndio nakwambia sasa. Ndio ninachosema ni kwamba Diamond akifika kwenye hiyo level ya kutengeneza mangoma ambayo hayahitaji tena recognition, yani mangoma tu yameondoka yamekwenda mbele.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukienda labda sijui ma UK, Marekani, ngoma zinalia kama zilivyo. Nazungumzia level za ngoma ambazo wanatoa kina Burna Boy, kina Wizkid, ndo level anayozungumza.
Burna Boy.
Akifika huko nafikiri atabadilisha pia hata uwezo wake
No, of course, yeah.
Yaani mimi ambacho nakiona hapo, Diamond unajua mizizi yake amejenga toka mwanzo kwamba anaona jukwaa linapwaya akiwa peke yake.
wa I mean, namna kuperform.
Unaona? Kiasi kwamba ni kuja kuifanya transformation inahusisha vitu viwili, aina ya muziki lakini pia aina pia utumbuizaji.
Unajua kwa nini nasema hivyo? Alishawahi kuongea mwenyewe kwenye moja ya interview akasema kwamba kuna muda unaenda kwenye show labda watu hawajui ngoma zako. Ushaelewa? Unapataje attention ya hawa watu? Kwa utawaua kwa kucheza, watashangilia kwa sababu jamaa anaruka sarakasi bwana.
You see, yeah.
Watasikiliza.
Anakata uno, sijui unajua mambo hayo.
Ana
Kwa hiyo wanapata kitu cha kuzungumzia kuhusiana na show yako, tofauti na watu nyimbo zako hawazijui. Ukaenda pale tu ukaimba.
Au kingine watu wajui ngoma zako.
Kuna kipindi
Lakini basi uwe mkali wa live, yani kwamba vocal kichwani, wapate goosebumps.
Yeah, wape kitu cha kuzungumza. Yeah.
Sasa yeye kwenye live ndo soki hivyo.
Sababu unaona watu kama kina Burna Boy, kama Wizkid, sio kama Davido, unaweza kukuta hawatumii dancers lakini wanatumia band kwa sababu muziki wao labda wanaupa nafasi kwenye la band. Msanii kama Burna Boy unakuta dancers labda sio kitu ambacho amekipa nguvu, lakini sehemu ambayo ameipa nguvu yeye ni kwamba nitapiga live. Kwa hiyo kwenye kwa stage lazima inogeshwe na live band, lakini pia uwezo wake wa kulitawala jukwaa ni kubwa. So mimi yani nikiona kwa Diamond Platnumz naona ni kama ni kitu ambacho kinaweza kumchukua muda, afu nikiangalia kwa umri wake, umri wake, lakini umri ambao amekuwa kwenye game na mzigo ambao mnataka kumpa sasa hivi, acheni.
Kama umeshamwacha. Sema
Unajua kwa hapa Bongo kuna show anapiga bila dancers. Si umeziona?
Si inategemeana na mandhari.
hizo za mwenge nini?
Yaani inategemea hizi si corporate si nini na nini hizi fresh.
Unajua kwa nini anafanya hivyo? Kwa sababu hapa sio nyimbo zake sio ngeni, au sio? Yaani hahitaji tena kuwaburudisha watu tena madancers sijui vitu gani gani.
Sasa hapa si ni kwamba tu hata mic inaweza sinania na watu wakaimba nini.
Sasa ninachokisema,
Ndio hivyo. Alafu pia
Sasa hiyo nguvu kuipeleka nani kwa sasa hivi.
akifika kwenye global hiyo level, it will take time. Ila akifanikiwa kuja kufika hapo, I mean believe me, ataacha kutumia mambo yao dancers na nini.
unajua nataka nikumbushe kitu pia. Diamond unajua kipindi cha nyuma alikuwa anapigaga mpaka maserikasi akienda nje ile.
Yeah, of course, hata kwenye
Hata
Siku hizi nimeona kama ameacha.
bado anazichapa pia.
anapiga
Nadhani kwenye show yake ya mwisho ya Afro Nation ikafanya hiyo.
Hii ya juzi hapa amechapa serikali ile anaweka mikono chini anapanda vile.
hata hii ya juzi hii ya London pia hiyo toka unamfahamu Diamond Platnumz anavaa zile nguo nyeupe kwenye stage anaifanya mpaka leo hiyo.
Yeah.
Yeah.
Juzi kati aliichapa hiyo.
Anapenda sana kuchapa eh.
Okay, by the way.
Ameichapa hiyo. Chapa.
No, noma sana, noma sana bana. Si tumemaliza, tunamaliza kwa namna hiyo, lakini tuli
Hivi ngoja, kwenye selection ya kazi ulitaja Komasava pia eh?
Muhimu hiyo ndio hit ya Diamond.
yeah, kwa hilo ndo la kuingilia pale pale SnS, Simulizi na Sauti Instagram, kuna maoni mbalimbali ambayo yalitolewa na wadau wetu, si ndio?
Hiyo ndio hit ya Diamond.
Tunamaliza nayo hivi kutokana na kile ambacho kiliandikwa, vipi Diamond anaenda kutokea kwenye jarida la Billboard kwa kile ambacho kimefanyika siku ya jana kwenye interview, si ndio? Tupite na maoni ya wachache wengine wakiwa wanayaweka hapo chini, recap na SnS. Kuna hawa anasema, si tulikuuliza, je, Diamond atakuwa sura mpya ya jarida la Billboard kutokana na kile ambacho amekifanya na PMC, si ndio? Huyu anasema Mnyamwezi anafanya watu wana panic. Huyu anasema Simba tukudai mwenetu kwa heshima. Anasema naomba iwe hivyo kweli itokee. Mwingine anasema ndio anatokea kwenye jarida hilo, lakini pia kuna wengine ambao pia hapo wanaweka maoni yao. Sasa wewe maoni yako ni yapi? Adropisha hapo kwenye uwanja wa comment. E bana, Jacob Janman yule pale ametisha kinoma noma. Esco Donald huyu hapo ametisha ile mbaya. Chris Favors huyu hapa president wa mashabiki wa Barcelona Tanzania. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, taa ya mtema waka nangu, mnasemaje? Tumemaliza hivyo recap na SnS. Hai.